Sijui wewe.
Mimi niko vizuri. Anaambie.
Mama aliniambia hivi nije nikwambie unipe hela.
Hela?
Mm.
Huyu mama yako amekwambia nikupe hela ya nini kwani?
Ya matumizi.
Mama yako kuna muda mimi ananivuruga. Yeye kashaondoka, alafu anakuja. Hebu ngoja kwanza niamke. Unataka hela ya matumizi?
Eh.
Ngoja kwanza nijisije nao kweli. Kumbe la pumbavu. Sasa nisikilize mwanangu.
Eh.
Unaiona hii hela?
Eh.
Sasa mwanangu, pokea hii hela. Hebu wewe nenda kafanye mahitaji yako.
Asante baba.
Haya mwanangu.
Taratibu sasa, sijui ukaanguka.
Haina shida. Ah, mimi kuanguka sianguka.
Haya baba, asante kwa heri, mimi nakuacha.
Sawa, wewe nenda huko, sijui unaenda sokoni, sijui unaenda wapi.
Ah, sawa.
Umesikia? Jitahidi umwangalie na mama yako huko, maana waga anazurura zurura huko, simuelewi kabisa. Achangamke.
Sawa baba.
Wewe muai.
Sawa.
Yaani wakiondoka ni wanaenda wanazurura huko. Mama ya mtu kaondoka, huyu naye. Mimi na njaa inaniuma.
Mwanangu, mbona leo umenitoa mazingira ya tofauti huku sijawahi kuja? Kwani una shida gani ndugu yangu?
Ni kweli. Ni kweli katika haya mazingira bwana. Kuna kitu nataka nikwambie.
Ndugu yangu.
Ndugu yangu.
Machezo yangu sema nini? Inabidi hapa tunatoa hapa hapa.
Hapa hapa.
Hatuwezi kukosa hata
Yaani hii kona nzuri sana tukitulia hapa.
Sema nini mashikaji zangu kama hivi? Watu tulieni hapa hapa, unajua mbuzi muda sio mrefu itakatiza tu hapa, tunapita nao tunatembea kama hivyo mbele.
Baridi. Hapa ni tunaweza tukatulia.
Habari zenu?
Dada, simama hivi.
Vipi, mbona sikuelewi?
Bwana sikia ndugu yangu. Kuna demu mmoja bwana anaitwa Mwajuma. Yaani nilitoa taarifa zake kwamba akatoroka. Sasa yule mwanamke bwana, yaani nisikufiche kama wewe ni ndugu yangu. Yule ni kama ni mtu wangu, umeona? Lakini sasa sijajua akaondokaje yani. Na katoroka hajulikaniki yani alipo.
Sasa hapo ndugu yangu unahitaji yani msaada wa aina gani sasa hapo?
Ndugu yangu naomba basi unisaidie kumtafuta. Yaani ni kipengele kigumu sana ambacho mimi Mwajuma kaniachia kwa sababu nilikuwa nampenda.
Haina shida hilo ndugu yangu, tumesaidiana mengi. Liwe hili tu la Mwajuma tutalimaliza hilo na imani.
Nitashukuru sana.
Haina shida ndugu yangu.
Wewe nielewe nini? Mbona kama unasema sikuelewi alafu una vitu vikali.
Eh, wewe vipi?
Mtoto kama ana huko.
Kaka. Wewe hebu niache huko.
Mbona anataka kufanya anafanya huyu. Wewe kaa chini basi. Wewe kaa chini. Msikia. Una viatu vikali nini hapo eh? Cheki mtoto hapa kichwani kwanza kabeba nini?
Hebu angalia vinavyotoka basi toa.
Ana chochote hapa chana nayo.
Watu
Watu zetu chapu.
Ondoke.
Nini mwanangu?
Acha tuondoke.
Mbele kama hivyo masaa mbele.
Ee Mungu, nitazidi kukushukuru katika maisha yangu, maana umeendelea kunionyesha kuwa uko pamoja nami wakati wote. Nitazidi kusema nawe Mungu, hata kwa neema hii ambayo umeweza kunipatia, kunipa faraja ya moyo wangu, yani kunipa mwanamke sahihi.
Nimelala hapa au? Hawa wameenda muda mrefu kwa sokoni. Hii sokoni huko imehama. Au ameenda Mdemu. Sija ngani nimempa nauli afu katoroka nayo. Watoto wa siku hizi hawa. Vipi tena naona kuja mbio mbio unanikurupua mimi? Shida nini?
Baba, yani kaka ananikaba mimi kweli baba?
Kaka yako amekukaba vipi?
Kakaangu huyo huyo unayemjua wewe amenikaba kule mimi.
Mwanangu, hapo mbona unanichanganya? Kaka yako huyu kaka yako kabisa.
Huyo unayemjua wewe amenikaba mimi kakaangu mimi. Yaani siamini kama kakaangu leo ananikaba mimi.
Nyamaza kwanza mwanangu. Hivi amekukaba wapi kwanza?
Kule amenikaba kule mimi kweli jamani.
Sasa kaka yako tena amefanywaje huyu?
Sijajua hata amepatwa na nini. Yaani ananikaba mimi kweli. Hivi ndo kanisahau anijui au shida nini?
Sasa mwanangu, basi nyamaza, nyamaza kwanza. Nyamaza, eh? Nyamaza, amka. Basi nyamaza mwanangu, nyamaza. Nyamaza, mtu kwanza ndani. Yaani amekusilia mwanangu, nyamaza. Yaani huyu mtoto amekuwa mpumbavu kweli. Nyamaza nini? Nyamaza mwanangu, nyamaza. Yaani huyu akirudi huyu, wala nitakuja kuua mtu hapa. Yaani ananikabia mimi mwanangu.
Marieta.
Abe.
Nimekuita ili kwa ajili ya kuongea na wewe kuhusu swala lile ambalo uliniambia. Sasa viko vitu vingi ambavyo vinanichanganya. Ndio maana nimehitaji niweze tu kusema ukweli kwako. Kiukweli hiki kitu nahitaji niweze kukwambia. Ila nahofia sana juu ya maisha yangu na yako. Kwa sababu ni kitu ambacho kinaumiza. Kiukweli bado sijakupenda.
Unamaanisha kweli?
Yeah. Au hujasikia nirudie tena?
Hivi ni kweli unachosema ni kweli?
Marieta, hebu fumba macho. Fumba macho.